Aya, asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu Mtetezi ya Wanyonge. Kuna masuala lazima tukubaliane sisi kama taifa ya kwamba tuko na viongozi ambao wametuiba muda mrefu. Kuna kiongozi mmoja ambaye ametumia Wajaluo vibaya ambaye anajulikana kama JUNET MOHAMED. JUNET MOHAMED, mimi ni mbunge wangu, na JUNET MOHAMED amechukua sisi kama jamii kutoka Luo Nyanza ya kwamba sisi ni wakumbavu, sisi ni wajinga, yeye ndio mwerevu kama JUNET MOHAMED. JUNET MOHAMED ni mtu ambaye Uhuru Kenyatta alimpea mahindi apeleke Suna East kwa wakazi wake wakati njaa ilikuwepo. JUNET MOHAMED alichukua mahindi akapeleka Garissa kwao. JUNET MOHAMED alipewa nafasi ya kuajiri maafisa ya polisi wa jeshi na polisi pamoja na wanajeshi. JUNET MOHAMED alichukua hiyo nafasi yote, nafasi 150 akalipeleka kule Garissa kwao. Sasa wakati wa kura, Junet anatuona sisi kama wana Suna East Constituency sisi ni wajinga zaidi, ya kwamba sisi tunaweza blackmailiwa. RailaOdinga akisha kumpea ticket, akishakuja baba, so anajua kwamba automatically wale wajinga ninaenda kutumia ili yeye kama Junet azidi kufaidika. Imefika nyakati sisi kama wana Suna East Constituency tuwachana na Junet, ya kwamba Junet amekuwa buroka, amekuwa akinyanyaza Wajaluo wa Suna East. Junet kama Junet amekuwa mkatel kutuiba mali zetu kama jamii ya wana Suna East Constituency, kwa sababu anatumia blackmail ya ODM kutu blackmail sisi kama wana Suna East. I think kuna watu wengi, kuna Odipo Jawasweta, kuna wengine wengi ambao wanafaa kusimama kwa niaba ya wananchi ya Suna East Constituency. Mimi kuna shule tatu ambayo ninajua ambayo tangu Junet achaguliwe 11 years ago Junet hajawahi fanya renovation. Shule ya kwanza ni Upasi Primary, shule la pili na Sunday Primary, shule ya tatu ni kwa secondary kwa primary. Hakuna chochote ambayo Junet amewahi katika hizo shule tangu achaguliwe kama mbunge. Nothing at all. Hakuna maendeleo, darasa ni zile zile, renovation haipo, na pesa ya CDF mwaka 11 Junet tunauliza anapeleka wapi? Kando na hiyo, wakazi Opasi sub location kwa ward hatujawahi ona zile vitu ya maendeleo kama stima, barabara hazipo, maji hazipo. So unapata ya kwamba the end of the day unapata ya kwamba hatuna stima, ya kwamba stima hii ukiuliza bwana JUNET MOHAMED, stima umepeleka wapi? Kwa sababu broker wake ambaye anajulikana kama Kennedy Oindi. Kennedy Oindi ndiye anachukua kandarasi ya stima katika kwenye Opasi sub location kwa ward ili wakule na JUNET MOHAMED. So tunajiuliza sisi kama wakazi wa kwa ward tumekosa stima kwa sababu broker ambao Kennedy Oindi, broker ambayo ni mbunge ambaye ni JUNET MOHAMED. So Junet amechukua Wajaluo kama ni tools yake ya kutumia kubargain power kwa RailaOdinga. Junet amechukua Wanasuna East ya kwamba ni wajinga zaidi, ya kwamba wakitajiwa ODM watachagua JUNET MOHAMED. Imefika ya kwamba tunasema kama Wanasuna East, enough is enough. JUNET MOHAMED must go Garissa County. Kama anataka mbunge tena aende simame kule Garissa Town, atafute mbunge kule Garissa. Kama anataka mbunge aende simame Dadaab huko, kwa sababu kama nafasi ya kazi imepatikana kwa national government, JUNET MOHAMED anachukua nafasi ya kazi ya national government anapeleka kwao Garissa, lakini saa ya kura anakuja kutuambia yeye ni Mjaluo. So Junet ni broker. Junet ni cartel ambaye anafanya kwamba Wajaluo wanazidi kufifia, lakini yeye kama Junet anazidi kufaidika. Kuna Moria wengi ambao anaweza simama kwa niaba ya Junet, lakini Junet imefika wakati tukatae Junet, mambo ya cartelism. Katika ODM pia Junet ana blackmail watu katika ODM. Ukiangalia huko kwao anachukua pesa ya Garissa, yeye ndiye anachukua pesa ambao watu wanasimama governor, senator, women rep, MCA. Akishachukua anakuja kuwauza, anaambia kwamba lipa milioni fulani, anaenda kuwapea ticket katika ODM. Kwa sababu gani? Amechukua pia watu wa Garissa kama ni mali yake ambayo anafanya naye biashara kwa RailaOdinga katika chama cha ODM. Hatutakubali ya kwamba Junet atumie jamii ya Garissa vibaya. Hatutakubali tena Junet pia Mohamed atumie wana Suna East vibaya kutajirika yeye mwenyewe kama Junet. Enough is enough kwa niaba ya Garissa, enough is enough kwa niaba ya Suna East. JUNET MOHAMED must go na Kennedy Oindi. Tumechoka na broking ambapo sisi miaka 11 hatuna stima karne hii na pesa ipo. So unajiuliza kwamba pesa ya CDF Junet anapeleka wapi? So lazima JUNET MOHAMED atuambie kwamba pesa zetu ambapo ya CDF, pesa ya stima Junet anapeleka wapi? Pesa ya kujenga shule Junet anapeleka wapi? So tunasema kwamba enough is enough.
JUNET MOHAMED must go. Tumechoka na uongozi wa Junet, tumechoka na uongozi wa Himla, tumechoka na uongozi ya kunyanyaza Wajaluo kwa ajili ya JUNET MOHAMED. Enough is enough. Aibu ya kwamba ukiangalia Peter Masara, ukicompare Peter Masara na JUNET MOHAMED, unajiuliza kwamba kama hii zote ambazo ziko, Peter Masara ni mtu ambaye anafanya maendeleo, ni jirani yetu pale Suna West. Suna West ukienda kuna shule ambayo imejengwa magorofa, floor moja, floor mbili, floor mbili, lakini sisi ukiingia katika Suna East constituency hakuna hata shule moja ambayo imejengwa hata gorofa. Hakuna shule moja ambayo imejengwa. Zile shule ilijengwa kitambo ya matofali. So tunajiuliza pesa hii ambayo JUNET MOHAMED anachukua ya CDF huwa anapeleka wapi? So JUNET MOHAMED ni cartel, JUNET MOHAMED ni broker, JUNET MOHAMED ni mwizi, JUNET MOHAMED ni mdhulumu, JUNET MOHAMED ni cartel mkubwa katika kwenye Suna East pamoja na wana Garissa. Ukienda Garissa, wale wabunge ambao wanataka kusimama, Junet anachukua pesa zote, anakuja nayo, anawadanganya kwa ODM. So Junet amekuwa broker sana katika kwenye chama cha ODM. Junet amekuwa broker sana katika kwenye constituency yetu. Mimi kama mwana kwa ward sitaruhusu 2022, 2027 tena tuchague Junet. JUNET MOHAMED must go. Junet lazima ajiondoe kwa siasa zetu ya Suna East. Amekula ya kutosha, ametajirika, aende. Kama JUNET MOHAMED anaweza nyima Fatuma Mohamed ticket ya ODM, alafu anaenda kupea mwingine kwa sababu mwingine anampea pesa. JUNET MOHAMED anaweza nyima Fatuma Abdi, Fatuma Network. JUNET MOHAMED anamnyima ticket kwa sababu binafsi yake kama Junet. So wewe kama ule ni oria mwenzake ndiye anamnyima ticket. Wewe kama Mjaluo una expect nini JUNET MOHAMED akufanyie? Nothing at all. Ndio maana unaona kama mambo ya stima, ajali ya kwamba stima, mambo ya Suna East, stima inasumbua watu, lakini Suna West stima zipo, mashule zimejengwa, mabarabara zipo, lakini JUNET MOHAMED Suna East hakuna maendeleo, hakuna kabisa. Suna East imelala, hakuna chochote JUNET MOHAMED. So mimi kama mkazi ya Suna East lazima tukatae JUNET MOHAMED must go. Asanteni sana.